Cheka kinaogopa. Cheka mimi naogopa jamani. Nacheka kinaogopa.
Kile kizazi chenu ambacho kilikuwa kinafanya vizuri hatukioni kabisa. Hivi nafikiri ni jambo gani ambalo liliwapoteza nyinyi katika kizazi chenu ambacho mlikuwa mnafanya vizuri sana miaka ya nyuma?
Ni roho ya korosho, roho ya kwa nini. Mtu anaweza kusema huyu Bambo alishafanya hivi, kwa hiyo sasa hivi tufanye nini? Tumuescape, tumwache na sisi tufanye. Sasa sijajua uoga au nini.
Hauna ndoto za kuwa kiongozi? Hujawaza hivyo au unajiona hutoshi kuwa kiongozi?
Mimi bado nina majukumu kwenye sanaa, kwa sababu mimi sio mtu kusema kwamba copyright ni mtu ambaye ana product mimi mwenyewe kila kitu, na mtazamo wangu najua bwana kipi kizuri kwa jamii au kwa wananchi inatuzunguka. Kwa hiyo bado nitafanya kule, nitaingia kule, lakini sio kwa mkumbo, nitaamua mwenyewe.
Mimi naitwa Tagato James Tagato, na kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku tunakuletea exclusive interview, na hapa nimekutana na mwigizaji mkongwe kabisa wa vichekesho Bambo maarufu kama hivyo akiwa anafahamika, na nikaona sasa si mbaya kama nitazungumza naye na tukapata mawili matatu. Kwanza kujua ukimya wake, kwa nini amekuwa kimya sana, lakini pia kujua tasnia nzima ya Bongo Movie, lakini pia swala zima na soko la uchekeshaji, kwa nini limepotea na limehamia Instagram. Nataka nijue hilo pia, na kwa nini hata yeye hatumuoni sana akitumia Instagram na platform nyingine za online kuendesha vichekesho vyake kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya. Bambo, shikamoo kwanza, maana tangu nikiwa mdogo nilikuwa nikikutazama, kwa hiyo ni mkubwa sana.
Malava bana, mambo vipi?
We ni mkongwe kwenye tasnia na umekuwa kwenye muda mrefu sana kwenye hii tasnia, lakini ukimya wako umekuwa unazua maswali mengi sana. Ni kwa sababu labda Ze Comedy ndio inakufanya uwe busy sana kiasi kwamba umekuwa haufanyi kazi kama ilivyokuwa ukifanya kipindi cha nyuma?
Ni kweli. Unajua katika kutenda jambo jema haitaji kurupukurupu. Mnakuwa unakaa wakati mwingine, unajua hata baadhi ya misemo inasema kimya kingi kina mshindo. Usimuone kobe kainama, basi anatafakari nini tunakosea wapi, tuna nani hapa. Pamoja na mimi unanikuta labda nimepumzika kwa muda mrefu, lakini wengine unakuta wanalalamika, oh sijui kazi imeshuka nini, kwa sababu hawezi kukaa kutulia, kutafakari, kufanya jambo jema. Hata shamba ukililima kila siku linakosa lile matama uruku, linakuwa halina mbolea. Unaweza ukalima ukakuta ni mchanga tu, hamna vitu vitakavyotokea, mazao yatadunda, patakuwa na hali ya jangwa. Lakini ukitulia kidogo, unakaribisha brain yako nayo kuleta vitu vingine vipya vikae ndani. Unajua maisha jinsi yanavyokwenda ndivyo hivyo. The way kwamba ulivyozungumza kwamba kwa nini nimekaa kimya sifanye vitu kama wengine, au sanaa ikaondoka ikahamia kwenye Instagram vipisi vipisi. Ni kweli, kwa sababu mtu anaona hamna muda kukaa kuangalia kitu cha nusu saa cha lisaa, wakati mtu anaongea bla bla. Abuni kitu kizuri, anawahi fedha tu, haitakiwi. Tengeneza kitu kizuri, mtu atakuja atanunua.
Bambo, una jina kubwa sana, na tukiangalia vijana sasa hivi wanachokifanya, wanatumia majina yao hata kwa udogo wao, wanazitumia social media kama Instagram, YouTube, wakifanya kazi zao na zimekuwa zinafanya vizuri, wanapata matangazo, wadhamini na vitu vingine kama hivyo. Hukuwahi kufikiria na wewe kufanya vitu kama hivi, pengine vingekusaidia kupata fedha, lakini pia kuendelea kuliendeleza jina lako pale ambapo lilikuwa?
Ni kweli swala hilo ni zuri, niko hiyo mbioni, nishaliona hilo swala kwa kweli. Wakati mwingine unajua tulikotokea sisi unajua ni mbali. Na kuamini amini vitu vidogo vinaweza vikasaidia, ilikuwa bado ni ngumu. Umeona? Lakini inatubidi sasa tuungane hivyo kwa sababu dunia iko hivyo sasa. Kwa hiyo sio muda mrefu nishafungua YouTube yangu. Kuna sehemu imeandikwa Chieko TV. Chieko TV, yani kwa Kingoni Kicheko TV. Yani jinsi ya mtu kucheka ndio nimefungua hivi karibuni. Kwa hiyo wataona vitu, watapakua vitu mule Instagram, kila kitu. Mambo ya libomba liko limoto. Pamtem pamtem koto kuvagaya.
Sawa, mabadiliko ya industry nzima ya uigizaji yanaonekana sasa yanaanza kutekwa na makampuni makubwa. Tunaona watu kama DSTV wanaanza kuingia, wanaweka uwekezaji mkubwa. Azam TV pia tumeona, na makampuni mengine makubwa, Star TV, Star Times pia wanafanya hivyo. Bambo, sasa tutegemee kuanza kukuona pia kwenye uwekezaji wa makampuni makubwa na kuanza kufanya kazi?
Unajua kuna wakati mwingine kuna baadhi ya mambo yanafanyika sasa hivi wanakuwa watu wanajigawa kimakundi. Umeelewa? Sasa sijajua uoga au nini. Lakini sasa hivi nilichokigundua mimi ni kwamba kulipua tu, kufanya from nowhere watanitafuta.
Unaelewa? Kwa sababu watu wanapokuwa na kitu fulani, labda kuna mchongo fulani inabidi tumshirikishe mshikaji hivi, anakuwa anakuzunguka anakukwepa. Ina maana kwamba anapokuogopa wewe anaidumaza sanaa.
Kwa unataka kutengeneza vichekesho vyako, wao watakutafuta.
Watanitafuta wenyewe. Nishafungua YouTube yangu tayari, Instagram, kila kitu. Na ninavyokuambia sasa hivi libomba liko limoto, mambo mpela mpela. Chieko TV YouTube utaiona.
Washikaji zako wengi ambao ulikuwa unafanya nao kazi sasa hivi kama wamepotea kabisa, nazungumzia kina Kingwendu, yani hatuwaoni kabisa. Kile kizazi chenu ambacho kilikuwa kinafanya vizuri hatukioni kabisa. Hivi tukiwa ndo tunamalizia kabisa, unafikiri ni jambo gani ambalo liliwapoteza nyinyi katika kizazi chenu ambacho mlikuwa mnafanya vizuri sana miaka ya nyuma?
Ni roho ya korosho, roho ya kwa nini. Mtu anaweza akasema Bambo alishafanya hivi, kwa hiyo sasa hivi tufanye nini? Tumuescape, tumwache na sisi tufanye. Sio kweli. Ulaya unakaangalia kina Jay-Z mpaka leo wako wanashirikiana.
Kina Mr Bean.
Kina Mr Bean mpaka wanashirikiana. Huku tuna roho mbaya. Sasa wanapofanya wenyewe peke yao wanadunda. Akili zao zinakuwa zitoshi, wanakuwa bado vinondo. Yaani wanakuwa akili zao bado vinondo, kama sio kichuma au kama sio mtambo, ni vinondo. Kwa hiyo wanakuwa mguu mmoja huwezi kusimama mpaka miguu miwili. Usimtenge mtu kwa sababu kwamba wana yule atanipita, atanifanya nini, hamna. Shirikishana naye upate changamoto.
Kuna kile kichekesho chako bwana ulikuwa unasema kile unacheka lakini unaogopa kile. Unaweza ukakipiga kidogo?
Ile inaitwa Shankula Madonna. Yani umefanikiwa kushinda lakini uamini, au sio? Nacheka kinaogopa. Jamani. Nacheka kinaogopa jamani. Nacheka kinaogopa. Shankula Madonna.
Basi sawa, nashukuru sana.
Asante sana bwana, tuko pamoja.